Faru John anasumbua sana huku. Yuko kijana nimekuja naye hapa shuhuda, kamfunga pingu kisa hajafunga biashara yake ya chipsi ilipofika saa 5. Baadaye kachukua 20,000 kamwacha. Wale wanaokataa kutoa hela wanakesha nao kuzunguka nao kama sungusungu mpaka asubuhi. Huyu Faru John huyu, mimi nataka OCD wa Maturubai. Faru John tunataka atuonyeshe tumjue yeye. Afande, pale ninapokaa mimi niko na kamishina mstaafu Afande Abdalla Msika. Nataka askari wajue humo mitaani tuko wastaafu, tunaona, tunajua, tunapenda sana kusaidia. Mimi nishawasaidia askari wengi sana wanapotaka kukabiliwa na matukio, lakini kuna wachache wanalivuruga kabisa sifa la jeshi la polisi. Kuna kigrosari kimoja pale kimeandikwa Sesi Pub. Juzi wamepiga risasi 10 juu, eti kisa kuna watu ndani wamebaini wanakunywa pombe. Kufyatua risasi ni ishu moja nzito sana. Naomba sana mwongozo. Tunajua kwamba kuna maeneo ambayo wanatakiwa wafanye biashara mwisho saa 6, kwenye mabaa, majumba ya starehe, kwenye maukumbi, sijui disco. Mimi nataka afande hapa unifafanulie, kwa sababu ishu iliyoko huku, mama ntilie na mama lishe wanaambiwa ikifika saa 5:30 wafunge biashara zao. Kinyume cha hapo ni kuzima moto kwa maji na kuvuruga vuruga biashara. Lakini mbaya nakwambia, ongea tukuelewe. Afande, kwa taarifa yako, mkurugenzi wa TAKUKURU nimefanya naye kazi sehemu fulani, Afande Silo nimefanya naye kazi sehemu fulani. Ningeweza kwenda kupiga majungu tu kule na tukaweka mitego. Mimi naweza kuweka mtego. Naomba nijue akina mama ntilie wauza chipsi wamepewa muda maalum wa kuuza biashara yao, na je, kuna maeneo maalum? Kwa sababu nilihoji wakati huku saa 5 nafungiwa, hapa rangi tatu wanauza mpaka saa 6 na kituo kiko pale. Ukifuata Kilwa Road hii mpaka huko Kariakoo huko wanauza biashara mpaka saa 5, saa 6, saa 7. Sasa tunaomba tupewe elimu. Kama kunatakiwa leseni, hatushindi kukata leseni. Kama kunatakiwa sheria zozote zifuatwe, zifuatwe, sio kutia na pingu mbele ya huko mtu unaambiwa toa hela. Hiyo kero ya kwanza, nataka nijue watu hawa wanatakiwa watoe leseni na wamepewa muda wa kuuza chipsi au mama ntilie mwisho saa 5. Wakizidisha hapo ni kosa. Hilo la kwanza. La pili, fupi tu, afande, hakuna kitu kinasumbua kama watu wa daladala. Hivi kwa nini hawa trafiki wasishifti asubuhi mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 4, saa 4 mpaka asubuhi? Unawakuta wako asubuhi tu kuanzia saa 1 hakuna vurugu tu pumu, watu wanakata ruti, unakuja kukuta hii nauli inaumiza, matusi, vurugu. Alafu hawa wapiga debe, ilizungumzwa kwamba hawa wapiga debe hawa wataondolewa, bado wapo na wanaiba sana. Nimemaliza, asante sana.